So time ndo hii hapa, tuko na Gibson Kawago leo kwenye KaaKijanja, na Gibson Kawago anatuchana kuhusiana na baskeli ambayo inajiendesha yenyewe. So teknolojia kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwamba teknolojia inakuwa kila siku na mambo yanabadilika kila siku. Wazungu kila siku wanajaribu kutuletea vitu vipya kulingana na teknolojia.
Sahihi.
So huyo hapa Gibson Kawago anachana kuhusiana na baskeli ambayo inajiendesha.
Oi, watu wengi wanapenda kutumia baisikeli, lakini unafahamu kwamba kuna baisikeli inayotengenezwa na kampuni ya Google ambayo inaweza kujiendesha? Hii imekaaje? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga. Wengi huwa tunaambizana, ukijua baisikeli kuendesha basi umejua kila kitu, hamna mtu anaweza kukusahaulisha. Na hiyo ni kwa sababu baisikeli ambazo tunatumia zina matairi mawili, ambayo moja mbele na moja nyuma. Lakini wengi huwa wanapata changamoto kuweza kujua kuendesha baisikeli hizi, kwa sababu kama hauwezi kubalance vizuri unakuwa unaanguka anguka. Sasa Google wameleta baisikeli yao ambayo ina matairi mawili kama hizi za kawaida, lakini ina uwezo wa kujiendesha. Kisistimu imekaaje? Ni kwamba baisikeli hii ipo kama baisikeli hiyo unayoiona hapo nje. Angalia. Kama uioni basi ingia Google, tafuta baisikeli ni nini, utakayoiona ndiyo ipo hivyo. Halafu ina mota ambazo zina uwezo wa kuisukuma baisikeli hii mbele na nyuma, lakini ina sehemu ambayo imewekewa betri. Wale wa Uswazi tunafahamu kwenye mgamba, kwenye ile bomba ambalo penzi letu baisikeli ka bomba la mbele. Sasa kwenye lile bomba la baisikeli mle ndani kunakuwa kuna betri, na betri hii inaunganishwa moja kwa moja na controller ambayo inaweza kusaidia kupeleka mbele baisikeli yako kama unavyoweza kupeleka pikipiki. Lakini special feature ya baisikeli hii ni kwamba una uwezo wa kuipaki sehemu na ukaiita pale ambapo wewe unataka ikufuate na ikakufuata bila kuwa na mwendeshaji. Kwa maana hiyo, kitu special ni kwamba ina uwezo wa kujibalance isiangukie kushoto ama kulia. Ina uwezo wa kuvuka barabara. Kama kukiwa na magari basi itasimama, itasubiri na kuondoka. Lakini kama una mtoto, una uwezo wa kumweka mtoto wako ikampeleka pale ambapo wewe unataka afike na ikasimama ikatulia. Na kama wewe ukitaka kutembea kufanya, unaweza ukakaa kwenye baisikeli na ukaendelea kuchati na kutumia simu yako kama ambavyo unafanya ukiwa kwenye gari, lakini yenyewe ikawa inajiendesha kwa kufuata mfumo wa ramani ambao ni Google Maps. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie, upo tayari kupata baisikeli hii? Na umeshawaza kuwa na baisikeli ambayo inajiendesha? Na kama unawaza mbali, angalia mbele wewe, tunaelekea wapi? Teknolojia zipi zinakuja? Tuambie hapo mtaani kwenu, unaweza kumiliki baisikeli ambayo inajiendesha? Na hapo mtaani kwenu ukipita baisikeli bila mtu itafika inako kwenda? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mkali wa teknolojia Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time.
The Switch.